Niseme na watu neno, na ule wimbo ndo umemalizia kusema ni neno. Wenye huzuni na majonzi, neno linawatoa kwenye huzuni. Hilo neno ndio litakalowatoa kwenye umaskini. Mtume Petro anasema tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha, hatukupata kitu, lakini kwa neno lako tunarusha tena jerife. Ah, haleluya, haleluya. Lakini kwa neno lako. Amen. Mimi leo nataka nimzungumzie, wiki iliyopita nafikiri Jumapili nilimzungumzia mwanamke shujaa, kama tunakumbuka, si ndio? Mwanamke shujaa aliyekuwa wa kwanza kufika kwenye kaburi la Yesu bila kutishwa na vita iliyokuwa inaendelea kwenye hilo taifa, bila kuogopa kwamba pengine kuna askari na walinzi wanaweza wakamkamata naye wakamsulubu. Nilimzungumzia huyo mama anaitwa Magdalena. Lakini leo nataka nimzungumzie yule mwanaume wa pekee. Haleluya. Asiyefananishwa na wanaume wote chini ya jua, ambaye ndiye Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Haleluya. Unajua nyinyi mnashindwa kupokea zile baraka kwa sababu Christian huwa kama kuna shida fulani hivi. Wenzetu akitajwa Mtume Muhammad, unasikia hata aliyelala analipuka, anatamka neno. Lakini hao kina mwenzangu mimi Yesu, unaona mtu ameweka lipstick yake tu ya 450. Hataki kuchafua lipstick. Haleluya. Yaani hili jina ni la ajabu sana. Labda mimi nisimpigie debe sana kwa sababu yeye huwa anajizungumza kwenye matatizo, anajieleza. Mimi nikubariki tu kwa verse moja hivi, chapter moja hivi, alafu sitaitaja, alafu nitaitaja mwisho. Biblia inasema hivi, akawaita wale thenashara, akawapa uwezo na mamlaka juu ya pepo wote na kuponya maradhi. Akawaita thenashara, alafu akawapa uwezo. Sema amen. Akawapa nini? Uwezo juu ya pepo wote na kuponya maradhi. Akawatuma wautangaze ufalme wa Mungu na kupoza wagonjwa. Akawaambia, msichukue kitu kwa safari yenu. Msichukue kitu kwa safari yenu, fimbo wala mkoba wala mkate wala fedha, wala mmoja mmoja wenu asiwe na kanzu mbili. Na nyumba yoyote mtakayoingia kaeni humo mpaka mtoke mjini. Unaweka alama, kaeni humo mpaka mtoke mjini. Na wale wasiowakaribisha mtokapo katika mji huo, yakung'uteni hata mavumbi ya mguuni mwenu kuwa ushuhuda juu yao. Yaani kitendo cha kukung'uta mavumbi ni ushuhuda juu ya wale watu wanaobaki eneo lile. Haleluya. Yaani tu kitendo cha kukung'uta mavumbi ni ushuhuda. Huyu mwanaume ndo anasema, anawaambia wanafunzi. Alafu Biblia inaendelea kusema, na wale wasiowakaribisha, mstari wa 6 anasema, wakaenda wakazunguka katika vijiji wakihubiri Injili na kupoza watu kila mahali. Unaweka alama, na kupoza watu kila mahali. Biblia inasema, na Herode mfalme akasikia habari za yote yaliyotendeka, akafadhaika, kwa sababu watu wengine walisema ya kwamba Yohana amefufuka katika wafu, na wengine ya kwamba Eliya ametokea, na wengine ya kwamba Mojawapo wa manabii wa kale, mojawapo wa manabii wa kale amefufuka. Lakini Herode akasema, Yohana nilimkata kichwa, basi ni nani huyu ambaye nasikia mambo yake, ambaye nasikia mambo haya juu yake? Akataka kumuona. Mwisho wa kunukuu. Ni kitabu cha Luka sura ya 9 mstari wa kwanza mpaka ule wa 9. Herode kilichokuwa kinamtesa ni kumuona huyu mwanaume anayefanya vitu ambavyo dini haijawahi kufanya. Huyu njemba ambaye yeye alikuwa na uwezo ule wa kimbingu, alafu anampa mtu anamwambia kuanzia leo na wewe nenda kafufue. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Yaani huyu ambaye anaweza akakuta wewe ni maskini wa kutupa, alafu akakupa uwezo wa kuanzia sasa kuwa milionea. Huyu ndio mtu wa ajabu sana asiyejali kabila wala dini wala taifa. Jina la Bwana libarikiwe. Sema haleluya. Wakati na meditate hii verse nikawa najaribu kucheki kwa nini Herode alikuwa na tension kwa kazi njema zinazofanyika. Nikawa najaribu kuangalia, unapofanya jambo jema, kwa nini shida? Na kwa nini mmoja katika watu achanganyikiwe na wakati yeye amepewa mamlaka ya kumiliki taifa? Ila yeye anakuwa na mashaka na wewe tu kupoza wagonjwa, kusamehe dhambi, yani yeye halali. Taifa na mali zake ziko mikononi mwake Herode. Lakini jamaa anaposema tu umesamehewa dhambi ikampa shida sana. Kwa sababu Herode ni mmoja wa watu waliokuwa wanafahamu habari ya mila na desturi za Israeli. Na hasa wakati amekaa katika ule mji wa Geneva, alikuwa anajua taifa hili chanzo cha mapato kiko chini yake, mamlaka yote yako chini yake, kazi zote zinazoendelea ziko chini yake. Lakini kuna kazi zilikuwa zinafanyika zinamchanganya kwa sababu hazijafanywa na serikali wala kanisa, hazijafanywa na taifa wala mafarisayo. Zile kazi alikuwa akisikia anatamani aone nini kinachoendelea. Ndio maana utawala wake ukaanza kuwa na mashaka, na Yesu akasema sasa ninyi sio mimi nitafanya, ni ninyi nawapa uwezo, nendeni mkaanze kufanya mambo kama haya, ambacho hicho ndicho kimeanza kubariki mataifa tunayoyatazama mchana huu. Hebu inua mikono, mpe Yesu makofi na vigeregere. Haleluya, haleluya. Mshike kumwambie kuna kazi unaenda kuifanya, tavuruga watu kwenye akili zao. Sema amen. Sema amen. Watu wengi wameshindwa kwa sababu ya kuona wivu. Unajua kuna aina tatu za wivu ambazo nilikuwa nimeziorodhesha, alafu ndio nikueleze. Wivu wa kwanza ambao unaweza ukachanganya mambo ya watu. Katika zile aina ambazo nimeziweka hapa, wivu ule namba moja ni kutamani anachokifanya mwingine. Wivu namba moja ni kutamani kitu ambacho mwingine anakifanya. Ule ni wivu. Haleluya. Sema amen. Si mnaelewa kwamba ule ni wivu? Mtu anatamani kitu ambacho mtu mwingine anakifanya. Lakini Biblia, nitatoa evidence kwa Bible, lakini wivu mwingine namba mbili ni kufanya anachokifanya mwingine na ukataka uwe bora kuliko yeye. Sema amen. Sema amen. Lakini kuna wivu namba tatu ni kuchukia kitu kizuri anachokifanya mtu mwingine. Na huo ndio wivu uliokuwa unamchanganya Herode. Sema amen. Lakini katika aina zote za wivu ninazidi kumshangaa Mungu alivyo. Hakuna wivu unaoweza kukuzuia wewe kufika kwenye mafanikio yako. Aina zote za wivu huwa zinakusukuma kwenda kufikia mahali unapotaka kufika. Ni maombi yangu na dua mchana huu wa leo, wewe watu wote wanaokuonea wivu usibaki hapo walipo, wakute kuna eneo upo na kuna vitu vinaendelea kutokea. Sema haleluya. Sema haleluya.
Waone wivu wasione wivu, waambie kuna kitu ninaenda kukifanya kwenye kongamano hili kitachanganya watu wengine. Sema haleluya. Sema tena haleluya. Aina zote za wivu zinafanya mtu, hazimfanyi mtu kushindwa kwenda anakoenda. Yaani kila wanavyozidi kuona wivu, wewe unasogea. Sema amina. Wakiona wivu, wewe unasogea. Herode akangaa sana kwenye lile taifa. Akaambiwa kuna Mafarisayo, watu maarufu walioishika Torati kama Bishop Kayafa, wanajua ndio watu wana mamlaka na sheria ya dini. Lakini Kayafa hakuwahi hata kutoa pepo na makanisa yake yote. Ila akasikia tu kuna mtu mmoja, yeye akifika sehemu wafu wanafufuliwa, akifika sehemu vilema wanatembea, akifika sehemu anafanya vitu vya ajabu, watu wanarudi kwenye maisha yao. Na siku hiyo sasa akaamua kuwaita wanafunzi wake kama ambavyo mmekusanyika leo. Akasema, ninawapa uwezo. Yule aliyekuwa maskini wa kutupa na achilia utajiri kwenye maisha yake. Aliyekuwa anakataliwa leo na achilia ndoa kwenye maisha yake. Aliyekuwa hafanyi biashara leo na inua uchumi kwenye maisha yake. Huyu mtu ndio aliyemchanganya Herode. Sema haleluya. Kuna jambo linaenda kutokea kwenye maisha yako. Kuna watu naona wanaenda kuvurugwa akili. Wakikutazama hawatakuelewa elewa. Wakikuangalia hawataamini macho yao. Walizoea kukuona kwenye chumba kimoja, sasa wataona unachora ramani ya kiwanja eneo ili kuna jambo likatokee. Wamejaribu kukuzuia, lakini wanashangaa unazidi kuendelea. Nataka nikwambie mpendwa katika Bwana ya kwamba haya ndiyo majira. Tumetoka kwenye zile transition period, sasa tunaelekea mahali Mungu alitaka twende. Inua mikono, sema sasa ninaenda. Sema sasa ninaenda. By power, by force, sasa ninaenda. By power, by force, sasa ninaenda. Nimezuiwa vya kutosha, wamenionea wivu vya kutosha, lakini leo ninatoboa mahali waliponasa wengine, mimi leo nitapenya. Herode achukie asichukie, leo ninagawa uwezo kwenye mamlaka ya watu. Herode aliye alale, lakini kuna mtu lazima afike alikokusudiwa. Ninaona watu wanaenda kuvaa shera katika jina la Yesu. Ninaona watu wanaenda kutawala katika jina la Yesu. Ninaona flame katika jina la Yesu. Ninaona magari ya kifahari katika jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna eneo lazima uende. Na hasa wanaoona wivu waombee wasife. Wewe waombee wasife. Wabaki na wivu wao wajinyonge, lakini kuna kitu unaenda kusababisha mtaani. Hamjaelewa. Wakati Herode ameshangaa yale matendo yanayoendelea, akapiga limit akasema Yesu asifike mtaa huu na wala huku asije tena. Nimesikia matukio anayoyafanya na wala kwenye mji wangu huu asikaribie. Sikiliza nikwambie, watu wakata Yesu wakamwambia, wakasema yule mkoshi amesema pia na ule mji usikaribie. Haya yote unayoyafanya ukayafanye mahali pengine. Akawaambia, mwambieni yule mbweha nitakuwa katika mji huu ndani ya siku 3. Ninatangaza wale mbweha wanaozuia biashara, wale mbweha wanaozuia ajira yako, wale mbweha wanaozuia mafanikio, waambie ndani ya siku 3 utakuwa unabarikiwa kwa jina la Yesu. Yule jamaa alikuwa jeuri sana. Akasema, mwambieni yule mbweha nitakuwa katika mji huu siku 3. Alafu nikitoa pepo. Ninaona kuna watu wanakuzuia lakini watakukuta ng'ambo ya pili. Nasema kuna watu wanakuzuia lakini watakukuta ng'ambo ya pili. Nasema nazuia maisha yako, watakukuta ng'ambo ya pili. Na ng'ambo ya pili wewe ndio utawakaribisha. Sema haleluya. Wewe ndio utawaita kwenye himaya yako. Sema haleluya. Hebu mpe jirani yako high five umwambie utanikuta ng'ambo ya pili. Watanikuta ng'ambo ya pili. Nasikia kwenye ulimwengu wa roho kuna watu wanaenda kupenya mahali waliponasa wengine. Kama kuna ndugu wamenasa, wewe utapenya kwa ajili yao. Kama kuna jamaa zako wamenasa, wewe utapenya kwa ajili yao.
Kama kuna biashara zimenasa, wewe utapenya ule ule mtaa. Mtaa ambao wanasema hauna biashara, wewe naona ukitoboa. Nasema wewe utaenda kupenya. Kama kazini hakuna mpenyo, wewe utapenya kwa ajili ya wengine. Inua mikono, sema haleluya. By power, by force, watakuona ng'ambo ya pili. Anasema akawaambia senashara wake, kaa kidogo. Akawaambia wale senashara, akasema sasa sikilizeni, mimi nawapa uwezo, sema amina, wa kwenda kuwa na mamlaka kwenye falme. Yaani zile falme, manake kuna ulimwengu ule wa giza una ufalme wake, sema amen. Alafu kuna taifa nalo lina ufalme wake. Lakini anasema mimi nawapa uwezo kwenda kuwa juu ya zile falme za giza. Kama ni mapepo kwenye biashara yataondolewa. Kama ni chochote kwenye himaya yako kitaondolewa. Ile roho ya umasikini leo lazima ichomolewe. Nasema roho ya magonjwa leo lazima ichomolewe, maana umepewa uwezo na yule aliye hai. Nasema kama ni roho ya madeni leo tunaichomoa kwenye ibada hii. Anza kukataa hiyo roho, kataa, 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 kataa. Sema nimepewa uwezo wa kuondoa roho ya kupoteza, wa kuondoa roho ya hasara, wa kuondoa roho ya kukataliwa, wa kuondoa roho ya madeni. Jivike uwezo sasa, jivike uwezo sasa. Kwenye biashara vaa uwezo, kwenye mtaa wako vaa kibali. Nyumba nzuri ulizoona za wengine, Bwana akakupe kuzidi za kwao. Kudharau kwamba wewe ni mdogo, mwambie Bwana atakutajirisha kwenye udogo huo huo. Inua mikono, sema ninavaa mamlaka, ninavaa mamlaka, ninavaa uwezo, ninavaa kibali, ninavaa heshima, ninavaa utajiri. Umaskini sasa unatoroka, kukataliwa kunaondoka, madeni yanaondoka. Sema ninavaa uwezo. Akasema msichukue kanzu mbili wala msibebe fimbo. Sema amen. Maana yake kwamba nyinyi wala hamuhitaji kubeba fimbo. Huko mwendako hakuna vita tena. Huko mwendako wala hamuhitaji kubeba nguo. Kila utakakoelekea nguo utabarikiwa na wengine. Levo yako haitakuwa ya kwenda kununua nguo dukani. Kuna mtu atainuliwa, atawajibika kwenye mavazi juu yako. Hamjanielewa ninachosema. Bwana akavuruge maisha ya wengine, ya kwako yakabarikiwe katika jina la Yesu. Naomba tukae. Biblia inasema akawaambia, Herode akasema, lakini huyu ni nani? Watu wakaanza kujikanyaga, wakasema hapana, huyu ni Yohana. Herode akasema hapana, Yohana mbona mimi nilimkata kichwa? Haleluya. Akasema Yohana nilimkata nini? Kichwa. Sasa nyie ni waongo. Wakarudi tena wakatafakari, wakasema hapana. Wakapiga hesabu, kuna watu ambao waliondoka bila maiti zao kuthibitika. Wakasema mkuu, tumerudi tena. Unajua ilikuwa ni vipi? Ilikuwa ni hivi, wale watu walikuwa na watuma wakamkamate, wamlete pale mikononi mwake, kwa sababu Biblia inasema alikuwa anatamani kumuona kwa mambo makubwa aliyokuwa anayafanya. Kuna watu wanakukataa leo kwa sababu hawajaona jambo la kuwachanganya, lakini kuna kitu kikifanikiwa kwenye maisha yako, kuna jambo likiinuka mchana huu wa leo na kesho kuna kitu kikiinuka, wale waliokuchukia wote wataanza kutafuta kukuona. Nasema hata adui zako watatafuta kukuona. Sema amen. Sema amen. Wakatumwa tena, mbona hamumleti? Yaani wao wanatumwa wakakamate, lakini wanarudi na ushuhuda. Barikiwe sana mwanangu, barikiwe sana. Unajua, akamwambia nendeni mumkamate mumlete. Walipoenda wakakuta anafanya tena tukio jingine kubwa kuliko aliyoyafanya jana. Wakarudi wamechemka, wakasema hapana, tumepata jibu, huyu ni Elia. Tumepata jibu, huyu ni Elia. Wanafika wanamwambia Mheshimiwa Rais, huyu ni Elia.
Likaja kundi jingine limeshuhudia mambo makubwa kuliko aliyoyafanya Elia. Wakati wanamueleza, kundi jingine limefika likasema hapana, huyu tunafikiri ni yule nabii ajaye. Maana taarifa zake tulisikia kwenye Torati. Tulisikia habari zake kwa wenzetu waliopita. Huyu ya kwamba atatenda makubwa kuliko haya yanayoonekana. Tunadhani huyu ndio yule aliyekusudiwa kwenye ukoo. Wewe uliyekalia kiti hicho, ninajua wewe ndio utakayebariki familia yenu. Wewe ndio utakayejenga gorofa kwenye ukoo wako. Wewe hata kama wanakuvuruga kiasi gani, wamejaribu kukutafuta kwa Yohana haupo, wamekutafuta kwa Elia haupo, sasa wanasema ni nabii ajaye. Waambie ni kweli kabisa naenda kuleta vitu ambavyo havijaonekana. Mgonge jirani yako high five. Sema amen. Sema tena amen. Anasema hapana, huyu ni nabii ajaye. Amen. Yaani hawapati jibu. Unajua kuna vitu Mungu akivielekeza vifanyike kwako. Na tukubaliane tu hivi wapendwa, kuna wakati Mungu anakuacha kusafa ili stamina yako ya kumiliki iwe standard. Amen. Sio kila kitu ni mashambulio ambayo yatakupeleka kaburini. Mhubiri mmoja akasema jaribu lako sio kaburi, na mimi nikamuelewa kabisa. Amen. Hayo mapito unayoyapitia, hata huo ugonjwa sio kaburi. Kuna wakati Mungu anakutazama upite, lakini akiwa ameiprotect ile roho yako isiondoke. Kwa nini inatunzwa roho? Roho ikitunzwa, ujue ndio maisha ya mtu yanatunzwa. Amen. Amen. Kwa hiyo kuna eneo unapita, ile ni kwamba uko kwenye homework tusema haleluya. Kuna stamina unaingia kwa ajili ya kuja kumiliki mambo makubwa. Mimi nakwambia ule wivu waliokuwa wameufanya kwa Yusufu ndugu zake haukuzuia Yusufu kuingia ikulu. Walifanya wivu wa nusu kumuua. Walifanya wivu wa hali ya kumuua. Na wakafanya vita vikubwa pamoja na Yusufu. Lakini kadri walivyokuwa wanaongeza kuwa na wivu juu yake, ndivyo kadri Yusufu alivyokuwa anaisogelea destiny yake, ndivyo huo wivu watu wanaofanya juu yako wanazidi kukuongezea pressure ya uchumi, wanakuongezea pressure ya maarifa, wanakuongezea pressure ya ajira, wanakuongezea pressure ya kazi. Mwisho wa siku watakuta umekaa mahali ambapo Mungu aliandika uwe. Sema amen. Sema amen. Mimi najua kuna eneo unaelekea. Hasa mwezi huu wa 8 kuna kitu kinaenda kutokea kwako. Sema haleluya. Yaani mdogo mdogo lakini unatembea. Mdogo mdogo kama vinaonekana kama vionekani. Kama vinaonekana kama vionekani. Kama vinataka kutokea kama vinashindikana. Kama vinataka kurejea kama vinakosa. Lakini ninaona ukifika mahali viliposimama, sema haleluya. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Amani ya Kristo iwe kwako. Mungu akakubariki katika alama zote alizoziweka kwenye viganja vyako. Mungu akakubariki katika kazi zote alizoziandaa maishani mwako. Wote wanaokuonea wivu hawatakuweza kwa sababu kuna eneo unaelekea. Unajua wivu haumzuii mtu kwenda mbele, sema amina. Na wivu sio kamba kwamba utakufunga ushindwe kuendelea. Wivu sio ugonjwa kwamba wewe utaugua usimame mahali ulipo. Wivu sio mkono wa mtu kwamba utakushika usihame eneo uliopo. Wivu tu ya kukusababisha wewe uwe na presha ya kufanya jambo ambalo hukutaka kulifanya. Kadri wanavyokuonea wivu, wanakujaza hasira ya kwenda kumiliki mambo makubwa. Kadri wanavyokuonea wivu, wataleta lakini hawatakuweza. Wataleta ajali lakini hawatakuweza. Wataleta manunguniko lakini hawatakuweza. Huu ni wakati wako wa kupata mpenyo mahali walipokwama wengine. Sema amen. Sema tena amen. Mimi saa hii niwaambie hata binti zangu, sema amina. Wala saa hii usihangaike kutafuta mume, mume atakutafuta wewe.
Unajua kutafuta mume ni kuruka kanuni. Sema amina. Lazima twende kama wana wa Israeli walifata kanuni. Sasa unawezaje kutafuta mume wakati hata boyfriend huna? Yaani unadandia gari kwa mbele. Sema haleluya. Sema haleluya. Navunja kanuni na utaratibu. Mama Kimaro amenielewa. Huwezi kupata mume kama hujawa rafiki. Unavunja kanuni na utaratibu. Punga mkono kama unanielewa. MC Jide ashanielewa. Sema haleluya. Haleluya. Mimi ninachokiona, unaenda kuwa baraka kwenye ukoo wako wote. Unaenda kufanya jambo ambalo ukoo haujawahi kufanya. Mungu akuita kwa makusudi kwenye madhabahu hii. Anajua kuna alama ya mafanikio yako hapa. Kuna namba inayokuhusu hapa. Kuna baraka zinazokuhusu hapa. Kuna afya ambayo inakuhusu hapa. Watafuta namba zote kwenye ukoo, lakini namba yako haitafutika kwenye madhabahu ya Bwana. Na hiyo namba ndiyo itakayokupa mafanikio. Hiyo namba ndiyo itakayokuinua. Ninaona habari njema mchana huu wa leo. Biblia inasema yule mwanaume wa pekee akawapa uwezo kuwa juu ya falme na mapepo. Halafu wakaenda wakipewa mamlaka ya kupoza magonjwa. Sema haleluya. Hivi unajua ugonjwa, wacha nikwambie kitu. Uwezo unapopewa kuna uwezo afu kuna uweza. Uweza huwa ni sehemu ya Mungu mwenyewe, uweza. Lakini uwezo Mungu huwa anaugawa kwa wanadamu ili wakaweze kufanya jambo fulani. Sema amina. Na Mungu akawapa wale thenashara uwezo. Si ndio jamani? Akawapa uwezo. Soma pale Pastor Adam. Akawapa uwezo. Alafu akawaambia msihangaike kubeba kanzu mbili. Si alishaona wao wako dolo. Unajua ndio wameingia kwenye huduma.
Yes.
Sasa kila saa nataka achukue nguo za kubadilisha. Mzee Veda anafahamu wakati naenda Botswana nilikuwa nawaambia mimi sibebi nguo, mimi ni mtume. Mtume hawezi kubeba begi. Mimi sio mwinjilisti, sema amina.
Amen.
Mimi sio mchungaji. Unabeba begi, umepanga nguo za kuvaa wiki 3 4 na kadhalika na nini. Sema amen.
Amen.
Begi kubwa, naenda nje ya nchi. Sisi tunaondoka hivi ulivyo. Mungu anainua watu wanaangalia ulivyo.
Amen.
Akimbia dukani wanaleta mashambulizi. Si wini huyu hapa ni shahidi. Nimeamini mwanangu na wewe ni mtume.
Amina, amina.
Na wewe ni mtume. Washanielewa. Tusomee hapo.
Luka sura ya 9 mstari wa kwanza.
Ndio.
Akawaita wale tenashara, akawapa uwezo na mamlaka juu ya pepo wote na kuponya maradhi.
Akawaita wale thenashara, akawapa uwezo na mamlaka juu ya pepo wote na kuponya maradhi yote.
Akawatuma wautangaze ufalme wa Mungu.
Alafu akawatuma wautangaze peke yake ufalme wa Mungu.
Amen.
Waambie Mungu peke yake anastahili.
Yes.
Unajua yule binti wakati anatoa ushuhuda hapa anakuambia kwanza familia haiamini mambo kama haya. Mimi nikawa nasikia raha kimoyomoyo. Amen.
Amen.
Familia huwa haiamini. Alafu hawawezi kunielewa mimi. Lakini Mungu akapita kila sehemu fulani na nini. Unaweza ukakuta Mungu anaruhusu maumivu kwenye eneo fulani ili akutambulishe wewe.
Amen. Amen.
Amen. Mtumishi wa Mungu Apostle Emmanuel nafikiri anaelewa. Kuna wakati Mungu akitaka kuinua mtu anaruhusu majaribu yaliyopitiliza. Hata nilikuwa namwambia mchungaji wetu kiongozi, nikamwambia hivi ni favor. Vipi ingekuwa labda umepata shida hata kuvunjika mguu, singekuwa shida? Mungu anasema anaweka tu alama fulani, hii itapita kwa sababu ya jambo fulani. Unaweza ukakuta mtu mwingine akafurahia jaribu lako, lakini asijue kesho yake anaanguka wapi. Watu hawaelewi. Kuna mtu anaweza akafurahi, sema haleluya. Nataka nikwambie kitu. Ikiwa Mungu ndo ameruhusu upite hapo, alafu mtu mwingine akafurahi juu ya jaribu lako, ujue wewe utainuka, yeye atadondokea pabaya zaidi yako. Sema amen.
Amen.
Ndio maana nasema hakuna wivu unaoweza kuzuia wewe kufika mahali Mungu amekusudia.
Kabisa kabisa.
Ila wivu utasababisha wewe uongeze spidi.
Amen.
Umeingiza tu flat screen, ni watu wanachukia. Hawajui kwamba wanakutabiria sasa ukalete nchi 100.
Amen.
Amen. Ukalete nchi 100. Hapa binti akasema kwamba mi baadaye nikamwambia baba utapona. Utapona. Wewe umebaki mifupa unamwambia utapona. Umeamini nini? Maana yake kuna kitu kina connect. Amen. Kuna kitu kina connect hapo. Hicho kilichokuwa kina connect ndani ya mtu huyu ndicho kita connect kwako kwa ajili ya biashara. Ndicho kitakacho connect kwako kwa ajili ya huduma. Ndicho kita connect kwako kwa ajili ya biashara, kazi zako. Sema haleluya. Sema haleluya. Kuna mtu mahali anaelekea, wengine wakitazama hivi watakufa bila kufika hapo. Na nilikuwa namwambia Mungu, hawa watu ambao unawaleta leo na kwenye kongamano, nataka wakaandike historia kwenye ukoo. Binti yangu Meresiana si upo? Nilikuwa namwambia Meresiana, penda vita vya kifamilia. Penda hivyo vita, kwa sababu vinakusukuma sana uwe mtu fulani. Alafu binadamu wananifurahishaga kitu kimoja, huwa wanageuka mara hii. Leo wana vita kama wakuue, hawataki hata kukuona, hasa wana ndugu. Lakini ukifanikiwa huwa ni wa kwanza kujichenga kwa wenzao, ni wa kwanza kujichenga kwa wenzao. Wanapita mlango wa nyuma, wanakuja kukutia moyo. Haleluya. Wanakuja kukutia moyo. Unajua watakachokwambia? Anaanza kukwambia wale na yeye wamemuudhi. Sasa bora ameingilia kwako ili muwe company. Kumbe huyu anajisogeza, Mungu anakuwa amemleta aone mambo mengine makubwa ambayo Mungu anayafanya kwako, alafu yeye awe barua njema kuwathibitishia matendo makuu ya Bwana yanayoendelea kwenye maisha yako. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Mimi nasema hautakaa kwenye madhabahu hii alafu uwe maskini kwa jina la Yesu Kristo. Ninasema kila aliyekanyaga kwenye madhabahu hii, ninamlilia Mungu usiku na mchana, by power by force, milango ya fedha lazima ikabadilike, milango ya fedha lazima ikafunguke. Nasema lazima ukajenge nyumba yako mwenyewe, hata kama leo unasumbuliwa na mpangaji, unasumbuliwa na mwenye jengo, nasema utakwenda kujenga la kwako, halafu na wewe utaisha wengine. Alafu siri ya mafanikio ni hii. Mtu ukitaka kupima, ukitaka kupima roho ya mafanikio, roho ya mafanikio wewe inakuja hivi. Pale ambapo linatokea jambo gumu alafu ukalidharau, hizo ni element za mtu anayeenda kufanikiwa. Amen. Yaani linakuja jambo la kukukera, mwenye nyumba anasema mwisho kesho. Mwisho kesho. Tunaenda kwa mjumbe, tunakuja na kufuli. Unaumia kidogo hivi, alafu ghafla unasikia kama kuna amani fulani. Ujue tayari Yesu ameingia ndani, ameweka uwezo. Ujue tayari kuna uwezo ndani yako, na Mungu atasababisha mlango wa kutokea. Vile binti alivyokuwa anasema hali ni ngumu, hatuna kazi, hatuna nini, na watoto wangu ni hawa, hawana ada, hawana hiki. Nikamwambia sikiliza, tutafanya tu 1, 2, 3. Haleluya. Tukishavua tu hii roho ya umaskini, roho ya kukataliwa, tunainua nyota yako, maisha yanaanza kukimbia. Haleluya. Hebu mpe jirani yako high five, mwambie lazima tutatoboa. Mwambie lazima tutatoboa. Lazima tutatoboa. Unajua zamani ukiangalia zamani mtoto alikuwa akitoroka kwenye familia duni. Akitoroka kwenye familia akaenda akala kwa jirani. Alikuwa akirudi anakula mijeredi ya kutosha. Mtoto akitoroka kwenda kwa jirani, unamshukuru Mungu kimoyo moyo. Haleluya. Unamshukuru Mungu kimoyo moyo. Zamani atakula mijeredi mzee Kamanzi. Umekula kwa jirani, sijui nini na nini.
Sasa hiyo imebaki kwa familia zenye nini? Zenye uwezo. Mtoto akienda kwa bahati mbaya kwa jirani, anaona umekula nini huko? Yaani wanatamani wamtapishe. Lakini mwenye hali ngumu, vipi umekula? Kule tumekula ubwabwa. Unaona mama anaingia chumbani anapiga magoti, asante kwa kuniokolea mwanangu. Hiyo haitakuwa kwako kwa jina la Yesu Kristo. Nasema haitakuwa kwako kwa jina la Yesu Kristo. Wewe watoto wako hawatakula kwa jirani, watakula vya ndani na watatoa kuvipeleka tena kwa majirani, kwa sababu utakuwa umejaa, umekula na kusaza. Inua mikono, sema ninapokea hiyo. Sema ninapokea hiyo. Umaskini sasa imetosha, kukataliwa imetosha, madeni sugu imetosha, kuonewa kuezwa imetosha. Sema kuanzia leo hii maisha yangu yatakuwa ni ya kula na kusaza, baraka zangu hazitapungua. Sema haleluya.
Hallelujah.
Kisoma kitabu kile cha Mwanzo, kitabu cha Mwanzo. Mzee Yakobo hakuwa na chakula cha kutosha, japo Biblia inamsema kama mtu aliyefanikiwa. Kitu kilikuwa kwa mzee Yakobo ilikuwa ni agano. Sema amina.
Amen.
Lakini haikuwa chakula. Kwa sababu gani? Unaona vile walivyokuwa wanaweka zamu ya mawindo. Esau, wewe ukafanye hivi leo, kesho ukafanye hivi. Hizo zamu zilikuwa zinahusiana na vitu ambavyo havijitoshelezi. Ukiona tu kuna zamu, zamu hizi, ujue ni mahali ambapo vitu havijitoshelezi. Na ukitaka kunielewa, ukatumika uongo ili Yakobo achomoke pale, kwa sababu ilikuwa ni familia ya kawaida. Ilishakuwa na historia ya mafanikio kwa babu. Yalipokuja kwa baba yakawepowepo kwa muda yakakata. Wanazaliwa hawa vijana wawili, mmoja lamani zinayumba. Biblia inasema Yakobo mama yake anamwambia sasa aende kwa kaka yake Labani. Sema amen.
Amen.
Alafu anamwelekeza ile nchi na ule mji. Yakobo anaenda, hajui, ameelekezwa tu kwa ramani. Anafika sehemu, sema haleluya. Alafu akakuta pale kuna nini? Jiwe. Akaliweka juu ya mchago, sema amina.
Amen.
Akaliweka lile jiwe. Lakini ukisoma Mathayo, Biblia inasema Yesu ndiye jiwe kuu la nini? Unaweza ukaona kwamba Mungu alikuwa amemuona Yakobo anasafiri katika hali ya ukata, alafu akalikumbuka lile agano, akaamua kutengeneza madhabahu mpya kwa Yakobo.
Amen.
Ndio kitu kitatokea kwenye maisha yako, kile ambacho ukukikuta kwa wazazi watakionea kwako.
Amen.
Nasema kile ambacho ukukiona kwenye ukoo wako wao tu watakionea kwako. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Isaka hana historia ya kukutana na Mungu zaidi ya Ibrahimu. Lakini Yakobo anakutana na Mungu leo. Biblia inasema alipoweka jiwe, jua limezama, kuna pambazuka, alafu akawa ameota ndoto. Kaona ngazi imeenda juu sana na ncha zake zimefika mbinguni. Ile vision yake ilikuwa tayari imekuwa connected kwa mambo makubwa. Wakati anaangalia akaona angels wana drop kwa kasi, wanafika wanasema naye. Bado anashangaa, hajajibu lolote, akasikia sauti chuka inamhakikishia juu ya mafanikio. Hiyo sauti ndio inayozungumza kwako leo.
Amen.
Hautanasa katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Nasema roho ya umaskini itatembea mbali na wewe kama kaskazini na kusini.
Amen.
Kama kaskazini na kusini, roho ya umaskini.
Na.
Na wewe utaishi na mali zako mpaka uzee mwema.
Amen.
Sababu kuna wengine anamiliki mali alafu anakufa kabla ya wakati. Yaani mwingine pata pesa ndio umesogeza mauti. Yaani jinsi atakavyotanua, jinsi atakavyozunguka ovyo ovyo mjini, gari atakayonunua atakavyokimbia nayo ovyo ovyo na nini. Yaani zile baraka, Biblia inasema baraka za Bwana hutajirisha, wala hachanganyi huzuni nazo.
Amen. Amen.
Za kwako zitakuja kukutajirisha, wala hazitaleta huzuni.
Amen. Amina, amina.
Umenielewa ninachosema? Tusomee Adamu ule mstari wa 4. Mstari wa 4 nimalize ibada yangu hapa.
Amen. Ni Mwanzo.
No, ile tunaendelea na Luka sura ya 9.
Amen, amen.
We cheki tu hapo kwenye mstari ule wa 4.
Amen. Na nyumba yoyote Mtakayoingia kaeni humo.
Nyumba yoyote mtakayoingia kaeni humo ndani. Yaani Mungu anawamilikisha nyumba yoyote mtakayoingia ninyi kaeni humo. Sasa hujawahi fanya hii dua kwa ajili ya eneo ambalo umepanga, ndio utanielewa. Yaani mwenye nyumba atakuwa anakuja anaona kama we ndio bosi. Si neno. Yaani mwenye nyumba hata awe mtata vipi, wewe beba hili neno amesema Antoni, halafu uliishi uingie nayo kwenye maombi saa 8 za usiku.
Yes, amen.
Anasema nyumba mtakayoingia kaeni humo.
Ndio.
We mwambie nimeingia hapa.
Amina. Yes.
Nyumba mtakayoingia kaeni nini? Humo.
Humo mpaka mtoke mjini.
Alafu sasa anasema
Anasema na nyumba yoyote mtakayoingia kaeni humo mpaka mtoke mjini.
Unatafakari nini hapo? Unatafakari nini? Unajua namna ya kutoka mjini? Labda wewe umepanga hapo Kinondoni, umepanga Mwananyamala, umepanga nini hapo Kariakoo, sema amina.
Amen.
Yaani ukishaingia kwa andiko hili hakuna bugza ya mwenye nyumba mpaka umepata kiwanja Kibaha.
Amen, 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 amen.
Yaani mpaka umepata kiwanja wapi? Kwa Matias.
Kibaha. Ah.
Yaani ukichomoka pale unaenda kujenga kwa Matias.
Amen.
Haujanielewa anachosema.
Se.
Haujanielewa. Anasema nyumba hiyo mnayoingia, kwa sababu upangaji lazima upange mjini.
Ndio.
Rudie hilo andiko, hawajanielewa.
Na nyumba yoyote mtakayoingia
Na nyumba yoyote mtakayoingia
kaeni humo mpaka mtoke mjini.
kaeni humo mpaka mtoke mjini.
Mjini.
Ehe.
Na wale wasiowakaribisha mtokapo katika mji huo ya kung'uteni haya hata mavumbi ya miguu yenu.
Sasa si unaona? Si unaona hii story? Nasema ile sehemu ambayo sasa utakaa umeshakamilisha jengo lako, labda bado unaona nikaishi Mlandizi ni mbali, nitachelewa kuja kazini. Unaendelea kukomaa pale wakati jengo lako lishaisha. Gloria leo.
Amen.
Glory na Princess. Umenielewa? Limeshaisha lakini hubuguziwi. Sasa ndo anasema siku sasa yule anajifanya kukuletea msala, wewe ulishamimina mpaka IC kwenye nyumba yako huko Pwani. Analeta msala. Sasa ndo hapo wewe na wewe unamuonyesha, unakunguta mavumbi kwamba hapa siwezi kufanya nini? Kurudi wala kunyenyekea tena.
Amen.
Hapa sitarudi wala kunyenyekea tena.
Amen.
Hapa sasa naenda kuishi kwenye nyumba ya vyumba vitatu, self container.
Amina. Yeah.
Hapa nilikuwa chumba kimoja tunachangia choo cha nje, lakini sasa ninaenda kwenye self container.
Amen.
Unakunguta mavumbi yako.
Amen.
Inuka, mpe Yesu makofi na vigeregere. Anasema kunguta mavumbi.
Amina.
Kunguta mavumbi, maana hapo hapakufai tena.
Amen.
Huwezi kurudi hata kwa bahati mbaya.
Amen.
Yaani Mungu anakubariki mzee Mushi mpaka unaamua kuchukua floor moja. Unaingia mkataba na mtu alafu we floor moja unainunua wewe. Yeye anamiliki chini, wewe unamiliki juu.
Amen. Amen.
Alafu anaangalia nani boss.
I see.
Sema amen.
Amen.
Yaani mwenye nyumba anaishi chini kama msingi, lakini wewe unaishi hewani.
Amen.
Mama Kamanzi ananielewa ninachosema.
I see.
Sijui mnaelewa ninachosema. Kuna level Mungu anatupeleka hatua. Kwa nini? Kwa hatua. Mstari wa 4 anasema, nataka nimalize.
Anasema na nyumba yoyote mtakayoingia
Na nyumba yoyote mtakayoingia kaeni humo mpaka mtoke wapi?
kaeni humo mpaka mtoke mjini. Na wale wasiowakaribisha mtokapo katika mji huo ya kung'uteni mavumbi ya miguuni mwenu kuwa ushuhuda juu yao. Anasema kuwa ushuhuda juu yao.
Endelea.
Wakaenda wakazunguka zunguka
Wakazunguka zunguka
katika vijiji wakihubiri Injili na kupoza watu.
wakihubiri Injili, wakawa tayari wanaithibitisha ile mamlaka, wana uwezo, kule wamepewa uwezo, sasa wanauapply.
Ndio. Wakipoza watu kila mahali.
Kila mahali.
Wana mamlaka ya kuingia popote kwa ile nguvu za Mungu.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Ukitoka kwenye ibada hii Mungu akusafirishe na uwezo. Nasema ukitoka kwenye ibada hii uwe na tamko lenye majibu kwa watu. Kaa kidogo. Sasa hivi unajiapiza apiza, umesingiziwa kitu na hapa masafi ya mtume kila kitu. Achana na hizo habari. Kisingiziwa tulia. Mungu athibitishe uwezo. Watu wanasema mengi sana, hawezi kutoa salama. Sema amen. Wana uwezo wa kukubunia chochote wakakiweka kama bango. Usiwe na muda wa kujitetea tetea.
Amen.
Wengine wanauliza ulikuwa na mali eti umefilisika. Usiwe na muda wa kujitetea tetea. Waambie zimepungua lakini zinazokuja zitazidi zile za kwanza. Usiwe na muda, na wataona. Na wataona. Wewe hujajua kuna watu wao wanatungiwa maneno mpaka anaanza kujihoji, jamani mimi nimekosea nini? Mbona hiki sijafanya? Mbona hiki sijafanya? Nachunguza dhambi mpaka mfukoni hazioni. Unaingia mpaka kwenye nywele unatafuta dhambi moja moja huzioni. Sema amen. Sema amen. Na ukitaka kumjua mtu aliyekosea maisha, aliyeshindwa shindwa maisha na mwenye dhambi nyingi, ukitaka kumjua, we subiri uangalie akivuka zebra. Ndio utajua mtu asiye na uhakika na maisha anavukaje. Simama tu kwa miguu yako, nataka nikubariki. Sema amen. Sema tena amen. Sema tena amen. Yakobo akabeba jiwe, alafu akaliweka kama mchago. Lile jiwe likafuta roho ya umaskini. Lile jiwe likafuta roho ya madeni. Akiwa amelala akapata misheni ya Mungu moja kwa moja. Yakobo alipoamka akaling'ang'ania lile jiwe. Akasema ili jiwe naenda kulihifadhi mahali. Alafu anasema nikienda salama kwa jiwe hili, yale niliyoyasikia, na nikirudi salama mpaka hapa. Anasema jiwe hili ndio itakuwa madhabahu yangu. Mungu anaenda kukubariki na hii ndio itakuwa madhabahu yako. Na leo nakupa jiwe kama alama ya kufuta umaskini. Ninakupa jiwe kama alama ya kufuta roho ya madeni. Ninakupa jiwe kama alama ya kufuta roho ya kukataliwa. Na pale utakapolilalia Bwana akaseme na maisha yako. Na pale utakapolilalia Mungu akainue hali kwa kila eneo. Na hata hiyo biashara unaiona ndogo kama mchicha, mimi naitazama kinabii kuwa kubwa kama mbuyu. Inua mikono, sema haleluya. Sema haleluya. Kuna eneo Bwana anakusafirisha saa hii. By power, by force unakwenda kubarikiwa. Mungu yuko kwenye maelekezo. Juzi niliwaambia, ukiyaishi maelekezo utafanikiwa katika maelekezo. Lakini ukikaidi maelekezo, maisha yako hayatakuwa na maelekezo. Unajua Mungu anaishi kwenye maelekezo. Nikawaeleza, mtu anayekupa labda mafuta, akakupa sabuni, akakupa nini, hivyo vitu havina upako. Agizo unalopewa ndani ya hicho kitu ndilo linalotembea na Mungu aliye hai. Wengine anaweza kukuambia hiyo ni ibada ya sanamu. Sikiliza, Zaburi ya 119 imethibitisha kwamba vitu vyote hivi vimesimama katika hukumu. Na hivi ni watumishi wa nani? Wa Mungu. Imani pasipo matendo imekufa. Mimi nataka nikubariki. Sema haleluya. Nataka usimame na mimi kwenye maombi. Sema haleluya. Twende mpaka tufike kwenye kongamano, tuvuke ukiwa na jiwe lako. Na kongamano kukote upako wake wote wa kongamano utembee nao kwenye jiwe lako. Kila kitakachotendwa na mhubiri vyote uchukue kwenye maisha yako. Kongamano likiisha siku 4, zinaendelea baraka zako kwa miaka yote, na maisha yako hayatabaki kama yalivyo. Nataka leta jiwe, leta mawe hapa tuliyoyaombea jana ya. Nataka niwape watu. Wakati presenter wetu, sema amen. Sema amen, wake up. Sema amen. Wote ambao television yetu waungane na sisi katika finishing. Karibu princess.